Ndugu Waislam, tulimuona Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu akiwapiga vita waliokataa kutoa zaka baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuwapiga vita walodai utume baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tukamuona aliposimamisha jambo kubwa lilotia fakhri katika uongozi wake baada ya Mtume kwa kuikusanya Qur'ani mahala pamoja, baada ya kuona kwamba kifo kimewachukua zaidi ya watu waliohifadhi Qur'ani waliopata kwa idadi ya 500, akahisi kwamba itakapokuja katika vita vingine wanaweza kupotea wengi zaidi katika watu waliohifadhi Qur'ani, na ikawa hatari katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hapo ndipo alipoikusanya Qur'ani kwa kumwamrisha sahaba Zaid ibn Thabit kwa msaada mkubwa wa Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu, na Qur'ani ikakusanywa kwa masharti kwamba Zaid ibn Thabit aisikie Qur'ani kwa watu wawili tofauti. Tena watu wawili hao wamesikia kisomo hicho cha Qur'ani mubasharatan min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tukamuona Zaid akiangaika miji yote iliyokuwemo Waislamu kwa kutafuta waliohifadhi Qur'ani tofauti, na tukampata akapata kizingiti kikubwa wakati alipoipata aya moja ya Suratu Tauba, kaihifadhi mtu mmoja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wenzake wote waliohifadhi wamekufa. Hapa akahisi kwamba sharti zake alizozipanga haziwezi kuendelea kwa kuwa huyu bwana alikuwa akiitwa Abu Khuzaima al-Ansari, yeye ndo pekee alohifadhi aya inayosema laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Si kwamba aya hii ilikuwa haijulikani na watu wote, alikuwa anawatafuta wale waliohifadhi mubasharatan, waliosikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kusikia kwa wenzi wao. Walikuwepo wamehifadhi wako wengi, kitabu chote kilikuwa kimehifadhiwa na watu, lakini watu waliomsikia Mtume mwenyewe ilikuwa kabakia Hudhaifa, kabakia Abu Khuzaima. Sayyiduna Abu Bakri akamwambia, nilimsikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akiruhusu Abu Khuzaima al-Ansari, ushahidi wake yeye mmoja ni sawasawa na ushahidi wa watu wawili. Kwa hiyo kama aya hiyo umeisikia kwake yeye mmoja ni sawa na kuisikia kwa watu wawili. Endelea na kibarua chako cha kukusanya Qur'an. Baada ya wale waliokuwa wamedai utume wote kuuawa, na Tulaiha yeye alitubu, na huyu bwana historia yake utakapoisoma utainua mikono wewe mtu ambaye kidogo unaingia misikitini na kumcha Mwenyezi Mungu, kwa sababu Tulaiha alidai utume na baadaye akarudi akawa Muislamu, kafa katika vita vya jihadi, wakati wa vita vya kupigana kwa Iraq, kafa shahidi Tulaiha. Na Nuwaira ibn Malik au Malik ibn Nuwaira kauawa vile vile kwa amri ya Khalid ibn al-Walid. Na baada ya Abu Bakri kumaliza kazi hiyo, katika nchi ya Makka kulikuwa na daula mbili kubwa. Daula ya kwanza ilikuwa inajulikana kama Furs, na wafalme wake walikuwa wakiitwa Akasira. Akasira ni jamu ya Kisra. Kwa hiyo kiongozi wa Kifursi alikuwa akipewa jina la Kisra. Hii daula ilikuwa katika nchi za Iraq na Iran Na Bahrain na njia hii yote ya upande huo ilikuwa ikimilikiwa na watu hawa wanaoitwa Akasira. Na kulikuwa na daula nyingine kubwa upande wa mashariki ya magharibi, Jordan, Syria, Filastini, huko kote ilikuwa ikiitwa Rum. Daula hii ikimilikiwa na watu wakiitwa Akasira, Kayasira. Kayasira ni jamu ya Kaisar, yani mmoja wao alikuwa akiitwa Kaisar, Kaisari tunavyoita. Kwa hiyo dola mbili hizi ni dola zilizokuwa na nguvu sana, na ndizo zilizokuwa zikipigana mara kwa mara. Mara Mkisra anamshinda Mkaisar, mara Mkaisar anamshinda Mkisra. Huyu akishinda leo, kesho anashindwa huyu. Ikawa hakuna bingwa hasa katika daula mbili hizi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuandika barua wakati wa uhai wake kuwapelekea wafalme wakubwa hawa. Barua moja aloipeleka kwa Kisra adhimu Furs, alimwandikia kwa kusema bismillahir rahmanir rahim, min Muhammadin rasulillah ila Kisra adhimi lfaris. Barua hii naiandika mimi Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu, naileta kwako wewe Kisra, kiongozi mkubwa wa Wafurs. Amma baad, utakapoisoma barua hii, fa inni ad'uka ila ibadati llah, mimi ninakulingania na kuita kuja kuabudu Mola mmoja azza wa jalla. Fa aslim taslam, basi silimu utasalimika. Wa illa, na kama huku silimu, fa alaika ithmul majus, ujue kwamba mzigo wa madhambi yote ya majusi utakuwa katika mgongo wako. Kisra alipoisoma barua akiona tu ile min Muhammadin rasulillah, kutoka kwa Muhammad kwenda kwa Kisra. Walikuwa hawakuzoea kuandikiwa barua hivyo. Barua zao ilikuwa wanatangulizwa wao kwanza, mtu alikuwa aseme ila Kisra, kisha ndo ajitaje yeye, asijitaje yeye mwanzo alafu akamweka Kisra mwisho, atakuwa akakosa adabu. Sasa mtume kaandika min Muhammadin ila Kisra, kaanza mtume kisha akamalizia Kisra. Kuona vile tu hakuisoma barua, akaichana, akasema ayuqaddimu nafsahu alayya, anajitanguliza yeye, mimi ndo ananiacha mwisho, kwani yeye nani? Kaichana barua bila ya kusoma ndani kumeandikwa kitu gani. Na Uislamu umeletwa ni izza, Muislamu hadhaliliki Waislamu. Sayyiduna Harun Rashid alipokuwa katika uongozi, hii ilikuwa Daulatul Abbasiya. Baada ya Khulafau Rashidin ilikuja Daulatul Amawiya. Baada ya Daulatul Amawiya ikaingia Daulatul Abbasiya. Sasa Harun Rashid ni mmoja katika umaraul Abbasi. Siku moja aliletewa barua na bwana mmoja wa Kirum akimwambia Harun Rashid, innal mar'ata allati kanat ta'khudhu aljizya minha, yule mwanamke ambaye ulikuwa ukichukua kodi kutoka kwake, faqad matat, kisha kufa. Nimeingia mimi Jabbari, na mimi nakuamrisha wewe Harun Rashid ulete mali zetu zote ulizokuwa ukichukua kama kodi kutoka kwa mwanamke yule. Wa illa, na kama hukuregesha mali zetu zote, fasaifu hakimun baini wa bainak, upanga ndo rifari kati yangu mimi na wewe. Kwa hiyo haraka sana lete mali zetu. Harun Rashid akaipata barua. Barua ile ile aloletewa Harun Rashid kaibirua upande mwingine, kaandika majibu yake. Yaani mtu kakuletea barua, wewe unatumia karatasi ile ile na wewe unaitumia kwa kuijibu, maana yake nini? Anasema wewe umepata mdomo wapi wa kuzungumza maneno hayo mbele ya sisi umma ambao a'azzana Allahu bilislam.
Fa inna al-izza falillahi al-izza wa lirasulihi wa lilmu'minin, utukufu na ushindi anao Mungu na mtume wake na sisi Waislamu. Kaibirua karatasi ile, kaandika jibu. Sikiliza majibu aliyomwandikia. Kaambia, min Harun ar-Rashidi amiri al-mu'minin ila kalbi ar-Rum. Majibu yake yani. Hiyo introduction tu inakuonesha kwamba shadidul lahja, mupate kujua Waislamu kwamba Waislamu sio watu wanyonge wa kutishwa tishwa hivi na vile. Min Harun ar-Rashid ila kalbi ar-Rum. Amma ba'd fa inna jawaba risalatika sawfa tarahu bi ummi ainik. Anamwambia jibu la barua yako utaliona kwa macho yako. Jibu la barua yako utaliona kwa macho yako. Akamwandalia jeshi jarrara, jaishun aramram. Kasambaratishwa jeshi lake Mrumi yule. Matokeo yake kaambiwa alipe kodi double kuliko vile alivyokuwa akilipa mwanzo. Na hivi ndivyo walivyokuwa askari na wanajeshi wa Kiislamu. Lakini wakati waliposema rabbuna Allahu thumma istaqamu, Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, kisha wakawa na stability, wakawa na msimamo katika jambo lile. Kila kitu kikawa juu yao ni hafifu, kila kitu mbele yao kikawa wanaweza kufanya saitara ya kukikontroli bila ya uzito wowote. Limadha? Man khafa Allahu khafahu kullu shay, mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu na kila kitu kitamuogopa. Lakini mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hawezi kumfanyia kila kitu kikawa kinamuogopa yeye. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ikachanwa barua yake. Yule alopeleka barua ya Mtume akarudi kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, laqad mazzaqa Kisra kitabak, Kisra kaichana barua yako. Mtume akainua mikono akasema, Allahumma mazziq mulkahu kama mazzaqa kitabi, ya Rabbi, uchane ufalme wake kama alivyochana barua yangu. Na Mtume alikuwa hivyo. Mtume alikuwa shujaa. Mtume aliwahi kudanganywa na bwana mmoja wa kikafiri, akataka kumdanganya tena kwa mara ya pili. Bwana Mtume akasema, la yuldaghu almu'min fil juhri marratain, Muislamu haumwi katika tobwe moja mara mbili. Umetia kidole umeumwa, unatia tena utaumwa tena. Muislamu hafanyi hivyo. Umeshatudanganya mara ya kwanza, mara ya pili huwahi. Kampiga shingo yake. Kwa ya Rabbi mazziq mulkahu kama mazzaqa risalati, kama alivyoipasua na kuichana barua yangu, na ufalme wake uchane. Yule bwana alipoipata barua ya Mtume akapeleka barua Yemen. Yemen tumesema juzi kulikuwa na kijana anaitwa Badhan, ambaye Badhani kauawa na Aswadul Ansiyi, kisha akachukua na mke wake. Huyu Badhani baba yake ndo aloletewa salamu na Kisra wakati alipoandikiwa barua na Mtume. Baba yake ndo alikuwa akiitwa Badhani, yule mtoto akiitwa Shihru ibn Badhan. Kisra akamletea salamu akamwambia, yuko mtu kaniletea barua kutoka Makka, kutoka Madina. Mtu huyo anaitwa Muhammad ibn Abdullah, arsil ilai, kutoka Yemen, nataka upeleke watu waliokuwa na nguvu wamkamate, waniletee nimuone ni mtu gani. Anaamrisha Mtume akakamatwe, aletwe mbele yake. Yule mkuu wa Yemen kapeleka wajumbe wawili wakamkamate Mtume. Mtume aambiwe you are under arrest, umekamatwa, unapelekwa kwa mkubwa Kisra azimu Furs. Bwana Mtume alipopata ujumbe kwamba anakamatwa, anaitwa, Bwana Mtume akamwambia, sikilizeni, laqad mata Kisra albariha, nataka kukupeni habari huko mnakotaka kunipeleka kesha kufa jana. Wale wakashtuka. Waislamu wakati huo hakuna transportation wala communication.
Habari ya Kisra iliyokuwa Baghdad, kulikuwa kuna mahali kunaitwa Madain. Madain ndio ilikuwa city ya Kisra, hapo ilikuwa ndo markazi yake. Sasa kutoka Kisra mpaka kuja Maka au Madina lazima ichukue miezi au masiku ya kuhesabika ndo mtu aje apate habari. Hakuna simu mtu afe usiku kisha mtu wa Madina apate habari, haiwezekani. Sasa wale watu walipoambiwa na Mtume kwamba mata Kisra nilbariha, jana usiku kishakufa, walishtuka kwa sababu mtu hawezi kuja na habari jana ziwe zimeshafika hapa, ikawa kafa mtu huyu. Sasa kafa vipi? Walisema kishakufa, mie nakwambieni. Wale watu wakarudi Yemen. Waliporudi Yemen wakampa habari Badhanu, wakamwambia laqad akhbarana Muhammadu bimauti Kisra, katupa habari Muhammad kwamba kiongozi wetu kafa. Hii habari hii vipi? Baada ya muda wanampata mjumbe, anakuja na barua, anawaambia kutoka juzi habari hizi tayari kishakufa mfalme wenu. Na siku gani hiyo? Siku ile ile walioambiwa na Mtume Muhammad kafa, kafa siku hizo hizo. Inna hadha la dalilun ala anna Muhammadan yuha ilai. Muhammad alikuwa akiletiwa habari na Jibril, matukio yote anayapata. Kwa hiyo daula hii ilikuwa inaitwa Furs. Na pia Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuandika barua nyingine kuwapelekea Kayasira, yani Kayasira, watu wa Kaisar. Kawahi kupeleka barua kupitia kwa Harith ibn Amr. Barua hii ilikuwa maksudio yake iende mpaka Sham, lakini njiani kasimamishwa na mfalme mmoja ambaye kaeko pale na Kayasira kama liwali. Akamsimamisha Harith akamwambia, aina taksud, unakusudia kwenda wapi? Harith akamwambia, ninakusudia kwenda Syria. Akamwambia, la'allaka rasulun min Muhammad, inawezekana kwamba wewe ni mjumbe wa Muhammad. Akamwambia ndivyo ilivyo, na barua ya mtume nampelekea Kaisar ar-Rum. Akamwambia basi hutowahi kupeleka huko. Kamkamata, faamara bidarbi unuqihi, akaamrisha auawe mjumbe wa mtume. Kauawa kwa mara ya kwanza, mjumbe wa mtume anauawa, Harith ibn Amr au ibn Umair. Mtume akaletewa habari kwamba mjumbe wako kauawa. Mimi napelekea watu barua kwa ajili ya kuwajulisha kwamba Mungu kanituma kwa watu wote, wao kumbe wanataka kunipiga vita. Mtume hapa kaandaa jeshi, kaliandaa jeshi, akasema kiongozi wake atakuwa kijana alikuwa anaitwa Zaid ibn Haritha. Kaambiwa chagua wanajeshi 3,000. Bwana Mtume kaandaa jeshi la watu 3,000 kwa ajili ya kwenda kuwakomesha wasije wakamwaga damu tena, kwa sababu Harith yule alikuwa anaitwa Harith ibn Abi Shammar al-Ghassani alitaka kurudi Madina kwa Mtume kuja kuivuruga daula ya Kiislamu. Bwana Mtume akaamrisha Harith Zaid ibn Haritha atoke na wanajeshi 3,000. Wakati jeshi hili linatoka, Mtume akatoa wasia akasema, qaidukum general am, atakayekuwa katika kundi hili Zaid ibn Haritha. Fa in usiba, atakapokufa Zaid ibn Haritha, falyatasallam raya Jaafar ibn Abi Talib, basi kiongozi wenu atakuwa Jaafar ibn Abi Talib. Wa in usiba, na kama atauawa pia Jaafar, falyatasallam raya Abdullah ibn Hudhafa, achukue uongozi Abdullah ibn Hudhafa. Fa in usiba, na kama pia atauawa, falyanzur almuslimuna man yara, waangalie yote ambaye kwamba wanamuona anafaa wampe uongozi. Na fi'lan jeshi hili likataharak, lengo lake linataka kuingia Jordan huko Syria. Hii yote ilikuwa ikijulikana kama Sham. Wakafika Maan, sehemu inayoitwa Mu'ta. Pale Akajua yule alokuwa pale kiongozi ambaye ni tabiun, anafanya kazi za Wakaisar, kwamba Waislamu wametoka. Haraka haraka akapeleka barua kwa Kaisar mwenyewe. Kaisar akaona lazima tuwakomeshe kwa steji ya kwanza watu hawa kabla hawajaingia katika daula yetu. Akawapelekea wanajeshi 100,000. Waislamu, nimesema idadi yao akina Zaidu ni 3,000 peke yake. Kaisar ar-Rum akawatoa wanajeshi 100,000 kwa ajili ya kuwanusuru Harith ibn Abi Shammar al-Ghassani ambaye alikuwa akifanya kazi kama gavana wa Kaisar. Alipokuja mwenye kutumwa na wanajeshi wale Harith, na yeye akachukua wanajeshi wengine 100,000, wakawa wanajeshi 200,000. Warum 200,000. Msije mkafikiri nimesahau, sijasahau. Wanajeshi 200,000 hawa wanataka kwenda kusimama mbele ya wanajeshi 3,000 walotumwa na Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni jeshi halijawahi kukabiliana 200,000, halijawahi kabisa kukabiliana jeshi la Kiislamu na idadi ya jeshi kubwa kama hilo. Zaid ibn Haritha alipofika Mu'ta akalitizama jeshi, anaona amwajun min albashariyati tatalatam, wimbi la watu. Hakuamini macho yake. Zaidi akawashauri wenzake, mnasemaje jamaa? Watu tunaokwenda kukabiliana nao ni hawa, na sisi mnatuona idadi yetu, hata sijui tuseme ni robo au ni robo ya robo au ni nini ya jeshi lile. Sasa niambieni, mimi nakusikilizeni nyie, mimi ni kiongozi wenu tu, lakini kama mnataka turudi turudi, kama mnataka tupeleke barua kwa mtume alete madada na najida tupeleke. Wengine wakasema bwana, haiwezekani si kukabiliana na watu kama wale 200,000, bora turudi. Kasimama Abdullah ibn Rawaha akasema, ayuha nnas inna alladhi takhafunahu huwa alladhi kharajtum bisababi, kile mnachokiogopa hapa ndicho hicho hicho ambacho kimewatoeni Madina, mmefika hapa. Sasa mnataka kurudi nyumbani kwa ajili gani? Wa inna qaumun, na sisi ni watu daiman la nuqatilu bilmadada wala bilkuthra, hatupigani kwa idadi ya watu wala kwa wingi wa silaha. Mwenyezi Mungu katuambia, a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwa Allahi wa aduwakum. Yani Allah akasema a'iddu lahum, andaeni nyinyi Waislamu, msiende bila kujiandaa, jiandaeni kwa kadri ya uwezo na nguvu zenu, kilichobaki niachieni mimi. Allah anasema. Kwa hiyo maadamu Allah akatuambia hivi, kwa hiyo sisi tumejiandaa kadri ya uwezo wetu na uwezo wa mtume ndo huu. Hapa hakurudi mtu nyumbani. Watu wote wakasikiliza khutba, wakaamua waanze vita. Waislamu walishuhudia vita vilivyoendelea kwa muda wa siku 7 non-stop bila kupumzika. Jeshi likatumia mbinu, likawa halitaki kwenda kwa umoja, kwa sababu ni kijeshi kidogo tu, kitaliwa kama mtu kutia tonge mdomoni na Wakaisar. Ikawa linajificha ficha katika sehemu, wanapigana kwa hila. Sasa wale wakitaka kukurupuka kuja senta, wanakuta kwamba wao wako katika uthibitisho wa kuzuia ngome zao kwa hali ya juu, wanarudi nyuma. Kisha wakirudi nyuma, wanapata wameacha carpet la maiti pale walipofika. Warumu wakawa wanapigana kwa kufa na kupona, Waislamu wanathibiti katika kuhami ngazi yao. Zaid ibn Haritha kasimamisha raya, yuko mbele, Allahu akbar, na wengine wanafuata nyuma. Siku ya sita ilipofika, Zaid ibn Haritha akachaguliwa siku hiyo kuelekea katika Jannatul Firdausi wa riyadhiha. Na mtume yuko Madina anatangaza kama vile mpira unavyotangazwa katika maredio au katika television. Akhadha rayata Zaid ibn Haritha, arahu alana yuqatil, arahu alana qad qutila Zaid. Anawaambia Waislamu wa pale, Sasa hivi kachukua bendera Zaid, Zaid sasa hivi namuona anakwenda, kashauawa Zaid, kaanguka. Arahu alana fil janna, namuona sasa hivi peponi Zaid. Baada ya Zaid kuuawa siku ya sita, pembezoni mwake alikuwa Jafaru Tayyar. Bendera alipokuwa Zaidi anataka kuiangusha tu, kaikamata Sayyiduna Jaafar. Maana yake bendera ikianguka inamaanisha kwamba umma umeshindwa na jeshi limeshindwa, na wengine waliokuwa nyuma wote wanakuwa disappointed kwa sababu ya bendera kuanguka. Kwa hiyo Jaafar akaiwahi haraka haraka, faqatala, kaingia katika khidhimi almaarik mpaka farasi akashindwa kupenya, akamchinja farasi wake, akaingia kwa miguu yake, akakuta kazingirwa na jopo la Warum huku na huku, hakuweza kuondoka pale. Bendera aloikamata jamaa mmoja akamkata mkono mzima mzima, ukatoka mkono na bendera yake haijaanguka, kaikamata na mkono wa kushoto, isianguke bendera ya la ilaha illa Allah. Wengine wakarudi nyuma, kaikamata kwa mkono wa kushoto, jamaa akaupatiliza na mkono ule nao kaukata, kaikamata na mikono ile ilobakia, vile visugudi vilivyobakia peke yake, na bendera kaikamata huko anasema la ilaha illa Allah. Waislamu wanakuja pale pale, kaikamata juu kwa juu Abdullah ibn Rawaha. Wanaona hivi kwamba mwingine anakwenda na mwingine anatakadam, mpaka dini imefika kwetu leo Unguja na mahala kwengine kote, kwa fadhila ya watu hawa, kwa sababu lengo la Warumi na Wakaisar ilikuwa kusisimame kitu. Wao wamezoea kuwafanya watu waja wao na watumwa wao kila mahali. Mtume anataka kuondoa ibadatul ibadi ila ibadati llahi wahda. Zaid ibn Haritha kauawa. Mtume anasema akhadha raya Jaafar, amechukua bendera sasa hivi Jaafar. Arahu qutilat, namwona qutiat yaminu, mkono wake wa kulia umekatwa. Qutiat yasaru, mkono wake wa kushoto umekatwa. Ihtadana raya, ameikumbatia bendera kwa kifua chake. Arahu alana fil jannati wa qad awada Allahu lahu janahaini yatiru bihima. Anasema ninamuona peponi, mikono iliyokatwa Mwenyezi Mungu kamwekea mabawa, anaruka kama mfano wa malaika, yuko peponi. Watu wanasikiliza wakitokwa na machozi, waliokuwa hawakuwepo wanalia, bora tungekuwepo na sisi, Mtume akatubashiria kama hivi. Yarauna alhayata maghraman wa yarauna almauta maghnaman, watu wanaona kwamba kufa kwa ajili ya Allah ni ghanima na kuishi kwa upumbavu ni hasara tupu. Wakapigana vita mpaka Abdullah ibn Rawaha yuko juu ya farasi, anaisemeza nafsi yake, anasema nafsi nafsi, ewe nafsi yangu, ewe nafsi yangu, latanzilanna latanzilanna, utashuka katika widani almaaraka, utashuka tu. Lima araki takrahina aljanna, mbona nakuona unaichukia pepo? Faya habadha aljannatu waqtirabuha, pepo ilo nzuri na ukaribu wake, pepo iliyo nzuri na ukaribu. Anaona pepo iko karibu na yeye. Kapigwa Abdullah ibn Rawaha, kauawa, bendera ikaanguka chini. Kwa mara ya kwanza bendera inaanguka chini. Ilipoanguka chini, watu wakarudi nyuma, maanawiyatul jaishi ikawa inafifia nguvu zao. Kaikamata mmoja katika Ansari, kaikamata, kaienua juu, kairusha kwa Khalid ibn al-Walid. Na Khalid siku hiyo ana miezi mitatu tu kutokea kusilimu kwake. Alisilimu mwaka wa 8 katika hijra, na huo huo ndo mwaka wa 8 jeshi hili lilipelekwa na Mtume katika Mu'ta. Khalid ibn al-Walid akaikamata bendera akarudisha jeshi nyuma. Hii ilikuwa siku ya 7 Waislamu. Vita vikaendelea vikali. Kwa bahati nzuri wakanusuriwa Waislamu, wakanusurika na kiza kilichokuwa kimeingia. Vita vikastop kidogo kwa ajili ya usiku. Khalid akalileta jeshi nyuma, akalipanga jeshi upya. Na wakati tunaizungumzia historia ya Abu Bakr Siddiq, ni vigumu sana kumsahau Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu. Ni vigumu sana kuizungumzia historia ya Abu Bakri ukamwacha nyuma Khalid, usimtaje hata kidogo, kwa sababu aliipamba historia ya ukhalifa wa Abu Bakri. Khalid akafanya nini? Akiangalia Waislamu wamechoka taabani, siku 7 vita vinaendelea, Akalibadilisha jeshi. Walokuwa mbele ya jeshi Khalid akawaambia mtarudi nyuma, walokuwa nyuma ya jeshi akawaambia nyie mtakuja mbele, walokuwa kulia ya jeshi wakaenda kushoto na wakushoto wakaenda kulia, kwa sababu katika vita mnapigana mpaka mmezoeana pale, huyu unamuona kila mara ndo uko mbele yake. Sasa jeshi kalibadilisha Khalid wa mbele nyuma, nyuma mbele, kulia kushoto, kushoto kulia. Kisha akachukua watu 300,000 katika wanajeshi akawaambia, nyie nendeni kando kule mwisho wa barabara kama mnatoka Madina, asubuhi yake ikishapambauka tu nyie kujeni mbio, njoni haraka. Tena katika kuja kwenu toeni takbir, Allahu Akbar, kisha farasi wenu wafanyeni kwa maksudi warushe vumbi juu ya anga. Unajua Khalid anataka kufanya nini? Anataka kuwaonesha Warumi kwamba tushapeleka barua Madina, tunaletewa usaidizi mkubwa na jeshi limekuja jipya kabisa, sio lile mlokuwa mkipigana nalo jana. Angalia akili ya Sayyiduna Khalid. Huyu aliwatesa Waislamu katika vita vya Uhud, vita alivyopata Mtume tabu kubwa alipokuwa bado hajakuwa Muislamu. Khalid kawaonesha Waislamu kama anakimbia, kumbe anazunguka jabali. Waislamu wanaokota ghanima wanashtukia Khalid yuko nyuma ya mgongo wao. Walipata kipigo hawajapata kupata katika maisha yao kwa Khalid ibn Walid. Leo anataka kuonesha uhodari wake wa vita. Asubuhi ilipofika, jeshi la nyuma linaonekana liko mbele. Sasa Warumi wanashtukia watu wapya, kulia mtu mpya, kushoto mtu mpya. Kisha wakitaamaka wanaona watu kwa mbali, Allahu Akbar, wanatoa vumbi juu ya anga na farasi wao, na zile bendera walizokuwa nazo zimebadilishwa rangi, zimeandikwa maandishi mengine. Khalid kafanya kila kitu kipya, wakati ndo wale wale maskini waliochoka, ndo wale wale. Warumi walipoona jeshi lile la watu 3,000 limetutesa hivi, leo wanakuja wengine wapya, hatuwawezi, hatuwawezi, jama, tutafute njia hapa. Wakathubutu, lakini kwa Khalid ibn al-Walid hawakufua dafu. Mwisho Khalid akamwambia, jamani, hapa tumeshawaonesha hawa kwamba jeshi ni jipya, sasa tuchukue njia ya kurudi zetu Madina, kwa sababu tukibakia hapa itakuwa hatari. Hakurudi mtu. Ikawa kundi moja moja linaondoka linarudi nyuma, linalindwa na lingine. Warumi wanawaona kwamba hao wanarudi zao, lakini wakaambiana, jamani, jana lilikuja jeshi jipya, kwa hiyo hawa wanatumia mbinu, wanajifanya wanakwenda zao, lakini kumbe wanataka kuzingira jeshi letu, kwa hiyo waacheni kama walivyo, msiwafuate nyuma. Kumbe ndo wanakwenda kweli. Khalid akafika, Mtume akafurahi sana kwa mbinu alizozitoa Khalid ibn al-Walid. Jeshi hili Waislamu lilikuwa linakwenda Rum, na lengo lake kubwa, wanachuoni wa historia wanasema ilikuwa ni Baitullahi al-Aqsa, kwa sababu ilikuwa katika mikono ya Warum. Vita hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusudia jambo hilo. Kisha katika mwaka wa 9 kapeleka tena Mtume jeshi likiongozwa na mwenyewe Abu Bakr as-Siddiq. Jeshi hilo katika vita vinaitwa Tabuk. Vita vya Tabuk, Waislamu walikuwa mafukara, hawana kitu. Kuna chaka, manake ukame, mvua haitaki, jua kali, mpaka watu wanataka kukaa na wake zao tu majumbani. Bwana Mtume akatangaza kwamba jamani, jitokezeni na mlete na mali kwa ajili ya kulipeleka jeshi. Kuna baadhi ya watu wakaona, jua kali hili tena, wakaambizana la tamfiru fil har, musitoke katika jua kali joto ili mnajipa tabu bure. Mwenyezi Mungu sema qul naru jahannam ashaddu harran law kanu ya'lamun, moto wa jahannam una joto kuliko hili wanaloliogopa kwa ajili ya jihad fi sabilillah. Wakatoka watu miongoni mwao wakakataa kutoka, kama Ka'b ibn Malik, kaghafilika maskini. Tulitoa habari zake hapa Ka'b ibn Malik, kwa hiyo haina haja ya kuirudia. Kwa hiyo jeshi hili halikuwahi kupigana vile vile, lilipata kusuluhishana na bwana mmoja anaitwa Yohana, akasuluhisha akatoa jizya na hivi na hivi, halikufika mahali lilikopangiwa. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwahi kuandaa jeshi hili kwa ajili ya vita vya Waroma, akarudi zake nyumbani, akawalaumu sana wale ambao hawakutoka kwa ajili ya kuinusuru jeshi.
Wakawa wanafiki wanakuja mmoja mmoja, wanasema uongo mbele ya Mtume. Ya Rasulullah, mimi nilikuwa mgonjwa, hawakuwa wagonjwa. Mimi nilikuwa na kazi hizi, hawakuwa na kazi hizi. Kaabu ibn Malik akaja kwa Mtume akaulizwa, ma alladhi khallafak, kitu gani kilichokufanya usiingie katika jeshi? Akasema, wallahi lam yakun alayya min udhr, ya Rasulullah, sikuwa na udhuru wowote, basi sheitani kanizidi sikutoka. Mtume akasema, basi amma hadha faqad sadaqa, huyu kasema ukweli, lakini muacheni mpaka Mungu aamue tumfanye nini. Unafanya mchezo, watu wanatoka, we unarudi nyuma, hutoki. Basi akatengwa pale pale, akaambiwa mwacheni mpaka Mungu atuambie tumfanye nini. Kakaa Maliko Kaabu ibn Malik siku hizo zote, Bwana Mtume kila akienda anamwambia bado Mungu hajasema kitu kukuhusu wewe. Kisha akaleta habari, kawaambia Waislamu, Kaabu ibn Malik, Hilal ibn Umayya, Murara ibn Rabi, hawa watu watatu musiseme nao. Uislamu kufungiana mdomo haram, haifai, lakini hawa walifanya makosa makubwa. Wanaliacha jeshi linakwenda, wanavunja maanawiyati ya wengine, wao hawatoki pamoja na jeshi. Mwenyezi Mungu anasema qul in kana abaukum wa abnaukum, kama baba zenu na watoto wenu na wake zenu na nyumba zenu na mali zenu na biashara zenu na pesa zenu ni bora kuliko Mungu na mtume, basi subirini adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hawa wakamwambia msiseme nao watu watatu hawa. Hilal ibn Umayya kalala nyumbani kwake, Murara ibn Rabi kalala nyumbani kwake, Ka'b ibn Malik hakukubali, ikawa anatoka katika misikiti anakwenda kumwangalia Mtume. Anasema alikuwa akikaa Mtume mahali, anakwenda na yeye anamtizama ili amtizame Mtume, kisha anamwambia asalamu alaika ya Rasulullah, anamwamkia Mtume. Mtume ananyamaza. Salamu ile anasema Ka'b ibn Malik, falastu adri aharraka an-nabiyyu shafataihi au lam yuharrik, nkawa sijui kama Mtume katikisa mdomo wake kwa kuitikia au hajatikisa. Na yeye anamchokoza makusudi, akifika anamwamkia salamu alayka ya Rasulullah. Na Mtume kishasema hawa msizungumze nao mpaka wakitoa salamu hawaitikiwi, wametengwa kabisa kwa sababu ya kitendo walichokifanya. Bwana Mtume akienda akikaa mahali, Ka'b ibn Malik anakuja, anasema siku hiyo Mtume alinitabasamia tabasamu ya mtu mwenye kuhamaki. Kuna tabasamu ile mtu anatabasamu lakini hana furaha na wewe. Ndio maana mmoja katika washairi anasema idha raaita nuyuba dhi'bi barizatan, utakapoona meno ya simba yamejitokeza, fala tadhunnanna anna al-asada yabtasimu, usifikiri simba anacheka. Meno kayatoa, unaona anacheka, hebu peleka kidole, utakosa mkono. Ndio Mtume alikuwa akitabasamu, akitabassam tabassumul mughdib, tabassam ya hasira. Ka'b ibn Malik anasema nikihangaika huku na huku, nikiwasemeza watu hawanisemezi, nikiwaamkia watu hawaniamkii kwa sababu ya tukio nililolifanya baya. Mwisho Mtume kaleta amri nyingine, anamuona mtu anakuja kutoka kwa Mtume, namuuliza nini? Anasema Mtume kanituma, anasema fariq zaujatak, mwache mkeo aende kwao. Mimi naona kumbe Mungu kishaamua, kumbe nazidishiwa lengine. Haya, mke wangu unaenda kwenu. Kisha wamekaa siku hizo zote, amekuta barua inaletwa kutoka kwa hawa Ghasasina, wafalme wa Ghasasina. Anaambia bwana, asikubabaishe Muhammad, kama kakutupa njoo kwetu tutakupokea. Kaichana barua, sema nyinyi mnanizidishia balaa tu kwa Muhammad. Pale pale ikashuka aya za kuwafanya hawa watu wamekubaliwa tauba yao, ndipo walipoma. Alhasil, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameshawahi kupeleka barua kwa daula mbili hizi, Kisra na Kaisar. Sasa siku hiyo Abu Bakr as-Siddiq akaandaa jeshi kwa ajili ya Khalid ibn al-Walid atoke aende zake Kaisar, aende zake Kisra, yani Furs. Jeshi hili Waislamu lilielekea Iraq. Akamwambia, nyuma yako tutakuletea kiongozi mwingine anaitwa Qaqa ibn Amr akusaidie katika jeshi lako. Kisha akamtuma na Muthanna ibn al-Har, akamtuma na Iyad ibn Ghanam, akamwambia wewe utakwenda shamalul Iraq na Khalid atakwenda upande mwingine. Kwa hiyo Khalid akaondoka akaingia upande mwingine na Iyad ibn Ghanam akaingia upande mwingine.
Akawa anasaidiwa na Sayyiduna Qaqa ibn Amr na Sayyiduna Muthanna ibn al-Harith ash-Shaybani. Hawa walikuwa wanajeshi wakali katika nguzo ya Khalid ibn al-Walid. Akaingia katika Fursi, akaanza na kijiji kinachoitwa Ubulla. Sayyiduna Khalid alipofika Ubulla, akapeleka habari kwa Kisra, akamwambia Kisra, aslim taslam au idfa aljizya wa illa fa inni atika biqaumin yuhibbuna almauta kama tuhibbuna alhaya. Silimu utaslimika, au kama hutaki utatoa kodi uwe chini ya uongozi wetu, na kama haya yote huyataki, jua kwamba mimi ninakuja na watu wanaopenda kufa kama vile nyinyi mnavyopenda kuwa hai. Mnapenda maisha na sisi tunataka kufa kwa ajili ya dini. Watu wa Kisra walipoona jeshi lile wakasema njooni. Hawakuwa na kumbukumbu huko, background ya Waarabu ni kwamba hawajui vita. Sisi tumezoea kupigana na Warumi peke yao, hawa watu wanatoka wapi? Wanatutisha nini? Waacheni waje. Wakaacha wakarudi. Sayyiduna Khalid akaingia akakutana na yule mwenyewe alikuwa akiitwa Hormuz. Hormuz akamwambia Khalid, nakutaka wewe na mimi challenge, yani mubaraza. Hawa wengine wote wawe watizamaji, na ilikuwa ni kawaida mubaraza, maana yake haingilii mtu, watu wawili kwa wawili mpaka wanauana wanamalizana. Kamwambia Hormuz, mimi na wewe. Khalid akajitokeza mbele ya umma wa Kiislamu ulikuwa pamoja naye, akatoka Hormuz na panga yake. Qaqa ibn Amri kabakia na jeshi kule, Khalid akatoka mbele yake. Vita vikaanza kati ya watu wawili hawa. Khalid alikuwa hodari wa vita, akawa anamshinda Hormuz. Wale walipoona Hormuz anashindwa, wakaingilia kati, wakaanza kumpiga Khalid. Kwa hiyo wakavunja mikataba ile ya challenge ya wawili kwa wawili, ikawa Waislamu nao wakaingilia kati, vita vikali vikaanza pale. Vita vilianza hapo, Waislamu wakapata nusra kubwa ya ushindi. Hormuz kauawa pale siku zile. Khalid akachukua ghanima akapeleka khumsu. Wakati katika vita kuna khums. Sasa wapiganaji wanaganywa arbaul khumus, khumus moja inapelekwa katika baitu mali almuslimin. Khalid ibn al-Walid kapeleka bishara kwa Abu Bakri kwamba tumeshinda vita vya mwanzo na hizi ni ghanima tunazokuletea na bishara njema Abu Bakri. Vita hivi alipomaliza Khalid ibn al-Walid, Kisra mkubwa akapata habari kwamba wameingia Waarabu hapa, Waislamu wamemaliza maliza jeshi la Hormuz. Akasema hawa watu ni watu gani hawa? Hebu wapelekeni jeshi. Likaundwa jeshi lengine, bali majeshi mawili, moja lilikuwa likiongozwa na kijana anaitwa Bahjan. Hawa wote ni wa Hormuz. Bahman akiliongoza jeshi ambalo ni la kutoka kwa Kisra mwenyewe kwa ajili ya kumkabili Sayyiduna Khalid, na lingine likiongozwa na kiongozi mwingine. Bahman akaingia katika vita na Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu akathubutu mahala pale pale alipokuwepo. Vita vikaendelea kwa mara ya pili. Bahman kaokoka, mwenzake kauawa. Wakawa kuna Waarabu wengine ambao sio Waislamu lakini wako chini ya uongozi wa Kisra, wakasaidiana na Kisra kwa kumpiga Khalid. Wakasambaratishwa wote, jeshi lao hili likakimbia katika mto, mto ukawa maji yamefurika, wakazama katika mto, wakauawa wote. Khalid kachukua na ghanima, kachukua na khumus, kapeleka tena kwa Abu Bakr na nusra. Abu Bakr anaona mali zinakuja na bishara na ghanima, watu wanafungua miji ya Kiislamu. Khalid ibn al-Walid alipolimaliza jeshi hili, kwa kuwa aliwaona kabila la Waarabu waliokuwa si Waislamu wakiwasaidia hawa, akaona hii itakuwa hatari kwetu sisi, maadamu wametupiga vita, wacha tuanze na wao kabla hatujafika huko tunakokwenda. Wakarudi katika sehemu sasa inayoitwa Al-Hira. Hira, wakapanda majahazi na masafina. Watu wa Hira, kulikuwa na bwana ambaye kwamba ndo kiongozi wa Hira, akamtuma mtoto wake akamwambia, nenda katumie mbinu mpaka mto ambao walikuwa kuna mito miwili, kuna mto unaitwa Furat na mwingine unaitwa Tigris. Hawa mto hii yote iwe haina maji ili safina zao zipate kusimama, wasiwahi kufika huku.
Wakatumia mbinu zile, maji yakawa yamechukuliwa na njia nyingine. Safina walizokuwa wanazitumia Khalid na wenzake zikasimama pale pale, zikashindwa kwenda mbele. Khalid akashuka. Aliposhuka akamwona kijana alofanya hila ile, wakamchukua wakamkamata wakamuua. Wakaingia sasa mpaka katika Hira. Watu wa Hira walipoliona jeshi la Khalid ibn al-Walid kwa ghafla, wakasema tumekubali kutoa kodi, tutaishi chini ya uongozi. Kodi maana yake nini? Jizya. Ilikuwa ni kama sisi Waislamu tunatoa zaka, inatufaa sisi kwa sisi Waislamu. Sasa kodi inatolewa na watu ambao sio Waislamu, wanaipeleka kwa Waislamu ambao wamewatawala wakati ule, ili pesa zile wanazozitoa zinakuwa zinawafaidisha wao wenyewe katika kuangaliwa asalama yao, amani katika nchi yao, kila kitu wanaachiwa wenyewe. Kama wana dini zao hawalazimishi kuingia katika Uislamu, lakini peace ni jukumu la Waislamu waliokuwa wanaingia pale. Sasa kazi yao wao wanatoa kodi tu, na Waislamu wakati wakishindwa kudhibiti imani katika mji wao, basi zile kodi zinakuwa wanaregeshewa wenyewe, hazichukuliwi tena, kwa sababu lengo linakuwa limekosekana. Angalia uadilifu wa Uislamu. Iliwahi kupatikana siku nyingine Waislamu wakashindwa kudhibiti amani katika baadhi ya miji, ikawa wanaingia watu maharamia, wanachukua wake zao, watoto wao, mali zao, na wao wanachukua kodi. Ikabidi kodi zao waregeshewe wenyewe, kwa sababu kazi ya kodi mnayotupa hatukuifanya inavyotakikana, kwa hiyo hatuna haki ya kuchukua mali yenu. Hawa watu wa Hira wakakubali kwamba tutatoa kodi sisi. Kodi hiyo ilikuwa ikitolewa kwa mwaka 190,000 dinar, zikichukuliwa zikiingia katika baiti mali almuslimin. Wakaona utawala wa Kiislamu ni utawala mzuri. Makisra walikuwa wakiwafanyia dhulma, wakichukua wake zao na watoto wao na mali zao kwa dhulma, lakini leo kumbe Waislamu wanakaa na wao kwa uzuri. Wakaona hii ndilo tunalolitaka, wakapeleka zawadi kwa Khalid, dhahabu, kila aina ya mali iliyokuwa ghali wakampelekea Khalid. Khalid kaichukua kairegesha kwa Abu Bakr as-Siddiq. Abu Bakr kaandika barua akawaambia, sasa maadamu wametoa zawadi hizi, zihesabuni kwamba zawadi hizi ni jizya, msiwatoe tena kodi, chukueni zawadi hizi kama jizya, tusichukue kitu kutoka kwao hivi hivi kwamba wanatupa kitu kwa mujamala. Hapana, hesabuni kwamba ni jizya. Kakaa Hira pale kule Daumatul Jandal, yupo Iyad ibn Ghanam radhiyallahu anhu. Huku jeshi la Khalid limewahi kupigana vita vinne na vikashinda vita vyote hivyo bila ya kusimama tena chini ya miezi miwili, kwa sababu jeshi lake lilianza kuondoka mwezi wa Muharram tarehe 1, ikifika Safar ilikuwa ishapigana vita vinne na limeshinda vita vyote hivi, na ghanima chungu nzima imeshapelekwa kwa wajeshi na Abi Bakr as-Siddiq. Akaja Khalid katika sehemu inayoitwa Ainu Tamra, kaingia pale Sayyiduna Khalid vile vile kasafisha maadui wote wakawa wako nyuma. Kaingia vile vile katika sehemu nyingine zilizokuwa jirani pale mpaka karibu na Basra. Hapa kakutana na wale ambao kwao walikuwa majabari, wakapigana vita mpaka wakawa ni wenye kukimbia ili kujificha na wao katika Khandaq. Khalid akashindwa kuvuka katika Khandaq lile, akatizama katika jeshi kuna wafarasi waliokuwa madhaifu madhaifu, kawachinja Khalid farasi wote wale madhaifu, kawatumbukiza ndani ya Khandaq ile mpaka Khandaq ilipojaa ikawa kama bridge, wakavuka ya wakafuata, wakawapiga kipigo mpaka wakasalim amri. Jeshi la Khalid likawa linakwenda likishinda mpaka vita vyote ikawa limeshawahi kushinda. Kaletewa barua na Iyad ibn Ghanam, anamwambia Iyad, nimeshindwa mimi, njoo nisaidie. Khalid kaondoka sasa kutoka Janub kule alikokuweko, kenda zake Shamalu Gharb kule kumsaidia Iyad ibn Ghanam. Kenda kamsaidia na yeye katika kuifungua Daumatul Jandal. Kaifungua Daumatul Jandal, kachukua nusra, khumsu ya jeshi, khumsu ya mali ikapelekewa Abu Bakr as-Siddiq. Sasa wakati anarudi zake tena sehemu alikuwa ameiacha kule Ainu Tamra na Hira, akarudi Khalid akapitia Maka bila kuambia jeshi kwamba ninakwenda wapi. Kishaona peace, hakuna tena matatizo. Khalid kaliacha jeshi kenda zake Maka kafanya hija.
Kahiji kisha akarudi zake, akalifuata jeshi akakaa. Khalid habari hizi zikampata Abu Bakar. Abu Bakar kakasirika, kwa nini Khalid anaacha jeshi peke yake anakwenda zake haji, kisha jeshi bila ya kutoa taarifa yoyote? Alipopata habari hii akamuuzulu, akamuondoa hapa, akampeleka zake Syria, akampeleka Sham. Khalid kaondoka hapa sasa kaenda zake Sham. Waislam, Sayyiduna Khalid ibn al-Walid radhiyallahu ta'ala anhu ni kiongozi wa kijeshi wa pekee katika historia ya Kiislamu ambaye ni vigumu sana kutaja maarik ukamsahau Khalid ibn al-Walid, ambaye kazikwa katika sehemu zile zile za Syria kule katika miji inayoitwa Hims, radhiyallahu an Khalid. Kwa hiyo Abu Bakr as-Siddiq ikawa kila siku anapata bishara kwamba mahala fulani kumefunguliwa, sehemu fulani kumefunguliwa. Sasa ikawa daula ya Rum ikapata tetesi kwamba Khalid ibn al-Walid na jeshi lake wamevuruga Fursi kote huko, hakubakisha kitu. Kwa hiyo sisi ndio itakuwa next. Jeshi la Kisra limemalizwa, sisi ndio tutakuwa wa pili. Wakaungana wa Kisra na wa Kaisar na Waarabu waliokuwa hawakuwa Waislamu, yani mushrikin. Wakasema nguvu moja, tuje tulipige jeshi la Khalid ibn al-Walid. Wakajiandaa vizuri sana. Abu Bakr as-Siddiq kabla ya hapo alikuwa kamweka mwanajeshi mmoja tu na jeshi lake kule, jina lake limenitoka kwa sasa hivi. Huyu ilikuwa kazi yake kuregesha nyuma jeshi la Wakaisar, sio kupigana, kulinda tu jeshi lisiingie huku. Lakini wakati jeshi la Kisra lilipokusanyana na Waarabu washirikina na watu wa Fursi, ikawa sasa hatari inaelekea kuja Madina. Kwa hiyo majeshi, dola mbili zilizokuwa na nguvu na zina usaidizi mkubwa zimejiandaa kwa ajili ya vita. Abu Bakri akaitisha kikao sasa kwa ajili ya kukabiliana na jeshi kuu kama hilo. Jeshi hilo insha Allahu taala tulieleze habari yake, na kesho insha Allah tunafikiria tunaweza kuimaliza historia ya Abu Bakr as-Siddiq na kuanza historia ya Khalifa Thani Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Lakini tuwe na subra insha Allah mpaka kesho tutakapofika na kuwaeleza mabwana wakubwa hawa na kazi zao walizozifanya. Kwa kweli ni historia za kusomwa kila leo na kila kesho, na zibakie kwamba zimestiki katika nyoyo zetu na nyoyo za watoto wetu. Majumba yetu ya Waislamu kuwe kuna buku au vitabu ambavyo vinazungumzia historia hii baada ya kitabu cha Mwenyezi Mungu na Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie taufik kwa haya tuliyoyazungumza, yawe yanafungua macho yetu kuwapenda tena na tena masahaba wa Mtume ridwanullahi ta'ala alaihim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu yaghfir lakum wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Wassalamu alaykum.